Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hasa katika fani ya sarfa.
Naam.
Na kama ilivyo ada na kawaida, baada ya kusoma kanuni huwa tunasoma kitu kinachoitwa at-tasrif, kama jinsi ambavyo tulivyokuwa tukisoma katika chuo cha Ghazali.
Naam.
Lakini pia yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumejifunza kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika mlango wa pili katika at-tasrif, katika mlango wa pili wa mazid biharfin wahidin, kwa maana katika kitendo ambacho imezidi harufi moja. Huu ni mlango wa pili. Tutaanza katika madhi, tutakuja katika mudhari' na kisha tutakwenda katika masdar kama ilivyo ada na kawaida. Lakini kabla ya kuanza kuingia moja kwa moja katika kusarfisha, lazima kwanza tujue nini kilichokuwepo hapa. Bila shaka tunasema uzani wa fa'ala, fa'ala yufailu taf'ilan. Tunaposema fa'ala, asluhu fa'ala, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi al-ainu min jinsi aini fi'lihi baina fa'i al-kalimati wa aini al-kalima fasara fa'ala.
Naam.
Yani hapa zinazaliwa aini mbili, fa'ala. Thumma uskinat ainu al-mazid lian yakuna mudgham wa mudghama fihi fasara fa'iala, fa'iala, fa'iala. Thumma udghimat al-ainu fi al-aini fasara fa'ala, fasara fa'ala yufailu taf'ilan. Sasa hapa tunaposema fazida fihi harfu min jinsi aini fi'lihi, lazima tuibainishe hiyo harfu min jinsi aini fi'lihi imezidi li ayi maanin, kwa maana ipi? Kwa sababu sarfa kinazidi kitu kwa maana, kinaondoka kitu kwa maana, kinabadilika kitu kwa maana. Yani ndivyo ilivyo, sio kwamba kinaweza kubadilika badilika tu bila kuwa na maana yoyote, la. Kwa hiyo tunasema ama faala, ama kitendo kinapokuwa katika uzani wa faala, amefanya sana, fa innahu yati li sab'at maanin, huwa inaweza kikaja kitendo katika maana saba.
Na hata zinaweza kuzidi kwa sababu inatokana na siyaqul kalam, siyaqi ya maneno. Sawa? Maana ya kwanza ikija katika uzani wa faala inaweza ikaja katika maana ya at-takthir, kwa ajili ya kuonyesha wingi. Sawa?
Naam.
Wa huwa imma fil fi'li, imma wingi huo inawezekana ukawa katika kitendo chenyewe kama tulivyosoma. Imma fil fa'ilin, imma inawezekana kukawa wingi ule unakuja katika mtendaji, yani kwa mtendaji ndio unapatikana ule wingi. Wa imma fil maf'ulin, na inawezekana ikawa inapatikana kwa mafuul, mfanyiwa, ukawa ndo ule wingi unapatikana. Tunakwenda sawa sawa hapo. Lakini kadhalika hii ni katika maani, maana yake ikija kitendo cha namna hii, mfano ukisema mawatati al-ibilu, ambao hapa tunaona mawatati
Naam.
mawatati al-ibilu, wamekufa sana ngamia. Kwa hiyo tunaona hapa takthir, wingi unakuja fil fa'ili, kwa mfanyaji. Sawa? Kwa hiyo ukitaka kufanya tasrif kisarfa katika kitendo mawata, utasema asluhu mawata. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alwawu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini alkalima fasara mawawata thumma uskinat waw faudghimat waw fil wawi fasara mawata yumawitu tamwita. Inakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii inakuwa tutasema imezidi nini? Harfu min jinsi aini fi'lihi litakthiri, kwa ajili ya kuonyesha wingi katika hali za namna hiyo. Ndio maana tumeandika hii mifano kwa maana hiyo. Lakini inaweza ikaja kwa maana ya pili, kwa maana kule kuzidi harufi ya jinsia ya kitendo chake, inaweza ikaja kwa maana ya pili, ambayo maana yenyewe ni at-ta'diya, kwa maana ya kukifanya kitendo kilicho lazim kiwe mutaaddi, au kitendo kinachonasibisha mafuulu moja kiwe na mafuulu mbili, au kitendo kinachonasibisha mafuulu mbili kiwe na thalathu mafail, sawa, kiwe na mafuulu tatu, sawa. Kwa hiyo at-ta'diya inawezekana kuzidi kwa ile harfi imekuja kwa taadia. Nahau, mfano ukisema farahtuhu, nimemfurahisha. Kisarfa ukitaka kusarfisha utasema farahtuhu, asluhu faraha. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi arra'u lita'diyati baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara fararaha thumma uskinat arra faudghimat arra'u fi arra'i fasara faraha yufarrihu tafriha. Inakuwa katika hali za namna hii, kwa sababu hapa kilichozidi ni harufi ya jinsia ya kitendo chake kwa maana ya taadia. Basi kwa lazima unaposema fazida fihi harfu kadha, lazima ubainishe kwa nini imezidi hiyo harfu, ni kwa sababu zipi. Ndio maana tunasema sarfa ni maneno mafupi yenye maana ndefu. Ukisema farahtu, ukisema farahtuhu, maana yake nimemfurahisha. Sawa, nimemfurahisha. Sasa katika mazingira kama haya lazima tutazame harufi iliyozidi imezidi kwa sababu gani? Kitendo hiki kilikuwa ni kitendo gani? Faraha Muhammadun, amefurahi Muhammad, ni kitendo lazim. Lakini sema farahtuhu, maana yake tayari kimekuwa ni mutaadi, hii ha au hau hii ndio inakuwa mafuulun bihi, ndio mfanyaji katika hali za namna hiyo. Lakini pia mazidi ya harufi hiyo, kwa maana ikiwa katika wazni wa faala, inawezekana ikaja katika maana ya nisbatul maf'ul ila asli lfa'il, yani kumnasibisha maf'ulu katika asili ya kitendo chenyewe. Inawezekana asili ya ila asli lfa'il, asili ya mtendaji mwenyewe. Inawezekana ikawa katika hali ya namna hiyo, yule maf'ulu ndio ukamnasibisha katika asili ya mtendaji mwenyewe. Mfano ukisema kadhabtuhu, Nimemkadhibisha, maana yake nasabtuhu ila alkadhbi, nimemnasibisha katika uongo. Tunakwenda vizuri. Kisarfa ukitaka kusema nimemnasibisha katika uongo, unasema tu kadhabtuhu. Mtu wa sarfa anajua hapa kuna maneno ya kunasibishana hapa, nisbatu ila alkadhbi. Hajartu atina au ukisema hajartu tina, manake mchanga au udongo nimeufanya kuwa jiwe, manake nasabtuhu ila alhajar, nimeunasibisha kuwa katika mfumo wa jiwe kutokana labda na sulbi wake, ugumu wake na mfano hayo, inategemea katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hapa ukitaka kusarfisha utasema kadhabtuhu asluhu kadhaba, hadha fi'lu thulathiyi almujarradi fazida fihi adhalu linisbati almaf'uli ila asli alfa'ili fasara kadhadhaba. Thumma uskinat adhalu alula faudghimat adhalu fi adhali fasara kadhaba yukadhibu takdhiba. Tunakwenda sawa sawa, kwa sababu sio kila inayozidi basi inakuwa ni kwa ajili ya mutaaddi, au kila inayozidi inakuwa kwa ajili ya takthiri. Hii hapa inakuwa nisbatu almaf'uli ila asli alfa'il, fazida fi adhalu linisbati almaf'uli ila asli alfa'il, yani ananasibishiwa huyu maf'ulu katika asili ya utendaji wake katika mazingira kama haya, sawa. Fasara kadhabtuhu, fasaktuhu, naweza kusema hivyo, nimefanya kuwa fasiki. Lakini kadhalika inawezekana ikaja kwa maana ya salb. Asalbu maana yake kupokonya au kuondosha kitu. Nahau, mfano ukisema kashartu lfakihata, nimemenya tunda, maana yake azaltu qishratahu, nimeondosha maganda yake. Tutasema kashartu asluhu kashara, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi ashinu dilalatu ala salbi fasara qashashara. Thumma uskinat shinu alula faudghimat shin fi shin fasara qashara yuqashiru takshiran.
Naam.
Inakwenda katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ukitaka kusema bana nimeyaondosha maganda au nimeondoa maganda katika tunda, hauna haja ya kusema ya kuanza kutafuta maneno mengi. Kisarfu anasema qashartu alfakihata. Qashartu alfakiha maana yake moja kwa moja inakuwa salabtu qishrahu, nimeondosha yale maganda yake katika mazingira kama haya. Kwa nini? Kwa sababu imeingia harufi inayoonyesha salbi hapo katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika uzani wa kitendo hiki unaweza kuja mazidi ya harufi itakapozidi hapa, inaweza kuja kwa maana ya tawajjuh nahwa ma akhadhahu alfi'l, yani kuelekea upande wa sehemu ambapo kitendo ndo kimechukua upande huo. Kwa mfano unaweza kusema sharraqa Khalidun, ameelekea upande wa mashariki Khalidi. Vile vile unaweza kusema gharaba, yani kitendo kinachukua nini? Mwelekeo wa kitendo chake. Inawezekana ikaja katika mazingira kama haya. Mfano sharraqa Khalidun, ameelekea upande wa mashariki bwana Khalid. Kwa hiyo tukisema katika tasrif sharraqa, tutasema asluhu sharaqa, hadha fi'lu thulathi mujarrad fazida fihi arra'u litawajjuhi nahwa ma akhadhahu alfi'l fasara shararaqa.
Sharara.
Thumma uskinat arra'u alula faudghimat arra'u fi arra'i fasara sharraqa yusharriqu tashriqan. Ndio inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Lakini pia inaweza ikaja jengeo la kitendo hiki likaja katika hali hii ikhtisarun hikayatil murakkabin, kwa ajili ya kufupisha maneno marefu, ukafupisha tu. Mfano ukisema halala, amesema la ilaha illa Allah. Kabbara, amesema Allahu akbar. Sabbaha, amesema subhanallah. Sawa. Kwa hiyo inakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ikhtisaru hikayati almurakkabi, sawa, ni kwa ajili ya kupunguza mlolongo wa maneno mengi yaliyo Pandana pandana, ndio linakuja neno halala. Kwa hiyo kitasrif tasema halala asluhu halala. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi allamu liikhtisari hikayati almurakkabi baina fa'il kalimati wa aini alkalima fasara halalala. Thumma uskinat allamu alula faudghimat allamu fi llami fasara hal hal lala yuhallilu tahlilan. Tunakwenda vizuri hapo eh? Lakini pia jengeo la kitendo hiki linaweza likaja lidilalati ala anna alfa'ila yushbihu ma akhdhahu minhu alfi'l. Inawezekana ika kwa dalili ya kwamba mfanyaji anafananishwa na kile alichochukua katika kitendo chake. Mfano ukisema qawwasa aliyun, amepinda sana Ali. Yani maana yake ni nini? Inhana, amepinda, yani inhana shibhu alqausi, yani amepinda kiasi ambacho kama anafanana na upinde vile namna ulivyo. Kwa hiyo anachukua nini? Huyu mfanyaji anafananishwa na kile alichochukua katika kitendo. Qausi ni qawasa, amepinda kama jinsi ulivyopinda ule upinde wenyewe. Kwa hiyo ikiwa qawasa kitasrif tutasema asluhu qawasa. Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alwawu lidilalati ala anna alfa'ila yushbihu ma akhadhahu minhu alfi'l fasara qawawasa. Fauskinat wawu alula faudghimat wawu fil wawi fasara qawasa yuqawisu taqwisan. Tunakwenda vizuri hapo. Kwa hiyo katika hali za namna hii tunapata kujua yani harufi ambayo inayozidi, yani kitendo kikiwa na wazni huu wa faala, harufi inayozidi ya jinsia ya aini ya kitendo chake lazima uitazame inakwenda katika maana gani mwanzo, ili ukishaipata inakwenda katika maana fulani katika tasrif na tafsiri yake, ndio unaweza kuipata katika usahihi na uhalisia wa namna ambavyo inavyotakiwa kutafsiriwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo tunaweza kwenda vizuri na mambo yakawa sawa sawa kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi ni muhimu sana kuzihifadhi mwanzo, kisha baada ya hapo sasa, kwa maana katika darsa yetu ya kesho tukiwa hai na salama, tutaendelea sasa katika kuchambua sasa hizi, kuzichambua vizuri na kuziandika ili tuweze kuzifahamu kwa ufasaha vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni kuzihifadhi hizi, kwa maana faala wakati fulani inaweza kuja katika takthir, faala inaweza kuja katika taadia, faala inaweza kuja katika nisbatul maf'uli ila asli alfa'ili, faala inaweza kuja katika salbi, faala inaweza kuja katika tawajjuh nahwa ma akhdhahu alfi'l, faala inaweza kuja katika ikhtisaru hikayati almurakkab, faala inaweza kuja lidilalati ala anna alfa'ila yushbihu ma akhdhahu minhu alfi'l. Unaweza ikaja katika mazingira kama haya. Ukishazihifadhi hizi katika tasrif, tukianza kusarifisha hapa inakuwa nyepesi kwako kuweza kuzielewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivi hivi ndio tutakuwa tunachukua baadhi ya aya na hadithi za Bwana Mtume ili tuone ufasiri ulio sahihi kwa mujibu wa taratibu za lugha, alafu ndipo tutaona uhalisia wa mambo namna ulivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tusikose kufuatilia darasa letu lijalo. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.